Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo vimeenda viral sana ni pamoja na video ya Richard Martin, Rich Mavoko, akiwa kama ana perform sehemu fulani uwanjani hivi, nafikiri ni ndani ndani kama sio Simiyu Simiyu, Shinyanga Shinyanga.
Rich Mavoko.
Yaani video fulani ambayo uwanja fulani wa vumbi, unajua zile, afu kama hana jopo la watu wengi, Mavoko akiwa anafanya shughuli yake.
Chaka to chaka.
Unajua Mavoko ni best performer for time, unajua zile. Hasa watu wakaanza kujudge, mbona kama Mavoko hivi. Nafikiri side ambayo ilishutiwa ile video ndio ilikuwa inaonyesha kwamba Mavoko yuko vile kama shughuli haina watu, afu kuna watu wawili watatu ndio wanamfuata Mavoko.
Watu, yes.
Ndio.
Yes, kama vile ilikuwa planned ama yani sijajua kama ilikuwa ni plan. Labda mtu ambaye alikuwepo pale katika kushoot, yeye mwenyewe kute pia alikuwa hana hata hayo mawazo.
Si ndio?
Kwamba tu alikuwa ana shoot kwa ajili ya kufanyaje?
For the love of the game.
Of course. Vizuri kabisa akawa ana shoot. Ama mwingine alikuwa tu ana shoot hicho kipande muda, yani upande huo ili aonyeshe kwamba hakuna watu, kwamba Mavoko ana perform sehemu ambayo hakuna watu.
Lakini nafikiri hiyo video ndio imeonyesha dhahiri kwamba watu ambao wanamnafikia Mavoko ni kina nani. Kwa sababu wengi walikuwa wanapost kwa kujifanya kama wana love, lakini wengi walikuwa wanapost kuwaonyesha umma kwamba mbona msanii wenu ana shughuli.
Sababu hapana bwana, yani
Unajua zile. Mimi kuna watu nimewaona.
kwa sababu hatukuwepo jamani. Ile ni video imeletwa.
Umeelewa? Si ndio sasa mtu yupo kwenye maokoto yake huko jamani.
Kila mmoja tafadhali jamani, ni at least hata amepata ile okoto.
Eti watu wasichape maokoto
At least amepata ile. Kuna watu wako, wasanii wako hapa hapa hata simu haziiti.
Bwana. Niliona by the way kuna mtu alimuuliza kupitia Twitter kule akasema kwamba nimeona video ya Rich Mavoko hadi machozi yamenilenga. Wakazi akamjibu pale akasema kuna wasanii wapo nyumbani hata fursa hii hawana na hawawezi changamkia.
Wewe ni nani? Amini.
Akasema all I see is money at work. Kwa Mavoko akiwa kwenye shughuli zake mbalimbali.
Yani at work kabisa. Jinsi ilivyochukuliwa ile kamera, huyu aliyeshoot mwenyewe anajua alikuwa na lengo gani.
Sasa
Alikuwa na shoot kwa ajili ya kumbukumbu zake, ama alikuwa na shoot kuonyesha kwamba kwa huo upande ambao wameshoot, kwa sababu sidhani mpaka watu wamekuja kuwa na mpatano means walikuwa na enjoy na hicho kitu ambacho walikuwa anakifanya Rich Mavoko.
si ndio? Walikuwa wanafurahishwa nacho.
Billionaire Key, ai sasa kwa ghafla.
Si ndio sasa? Ile issue ya Rich Mavoko bwana ile. Nikasema sasa isiishie hewani kuonekana kama Mavoko anataka kudhalilishwa. Sasa bwana nimekutana na taarifa bwana Rich, ndugu yako bwana FID Q. Anaona kama jambo fulani la kifamilia, kwa hiyo ameona kama kwa nini ionekane Mavoko anazingulia?
Ndio. Haiwezekani. Yeah.
Ile show by the way nimefuatilia, kumbe ilikuwa ni Simiyu.
Kama ulivyo,
Kumbe tulikuwa sahihi.
tuliko tuko sahihi.
Sasa unaambiwa show za namna ile pale ni zile show ambazo zinaandaliwa pale, hakuna jukwaa, inafungwa kamba.
Sawa sawa.
Sasa FID Q bwana anasemaje? Anasema mitandao itabaki kuwa unaffected, lakini ukweli ni kwamba Mavoko alipata show 10 toka kwa watu wa nyimbo za asili kwa upande ule wa kanda ya Ziwa. Show zote zimeenda poa kabisa kimuitikio na kimaokoto kwa ujumla. Ninafikiri kilichowastua watu wengi ni ukubwa wa jukwaa.
Ndio.
Akasema jukwaa ilibidi liachiwe nafasi kubwa, kwa maana kuwa watumbuizaji wengine wa ngoma za asili hucheza na chatu na hata vinyoka vidogo vidogo. So kwa sababu za kiusalama mashabiki hushauriwa kuzingatia umbali.
Sawa sawa.
Yote kwa yote ni mzima wa afya na amecheka sana baada ya kugundua kuwa ana trend huko zaidi. Ametusisitiza tuendelee kumkumbuka kwenye maombi na sala ili maokoto yawe mengi zaidi.
Yeah. Safi. Safi.
Ila FID Q unajua mzee fulani janja janja sana.
Vichatu chatu na vinyoka nyoka vingine.
Anakwambia ilibidi jukwaa liachiwe wazi ili kwa sababu za kiusalama.
Tulikuwa tunaongea hapa bwana, aliyeshoot mwenyewe alikuwa anajua ni kitu gani ambacho anataka kuonyesha, lakini kama tupata clarification kama hiyo kutoka kwa FID Q, ni mtu wa karibu sana na Rich Mavoko.
Ndio.
Kwa hiyo kuna namna fulani hivi ambayo ni nzuri na aendelee na maokoto yake.
Tumuombe.
Niambie.